BW Media, stay informed. Naam, ni furaha tele ndani ya mioyo yetu tunapokuja tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka channel pendwa ya BW Media. Juma lililopita tulikuwa tuna somo muhimu sana, somo la tatu lililokuwa lina kichwa kinachosema kumbukumbu za neema. Kumbukumbu za neema. Tuliona mambo mengi, tunaamini katika somo hilo mpenzi mtazamaji ulibarikiwa. Leo tuko katika somo lingine, somo la nne lenye kichwa kinachosema pambano linalosababisha mapambano yote. Tutaona ni pambano gani hili hasa, na ukumbuke tunazungumza kuhusiana na kitabu cha Yoshua. Tutaona pambano lipi linalozungumzwa hasa katika kitabu hiki. Katika somo la leo nimeambatana na watu au wachambuzi hao tunaweza tukawaita, na wengi wao ni wainjilisti hawa, watu ambao wamebobea katika kuchimba maneno ya Mungu hasa masuala ya pambano. Niko na Daktari Martin Maduhu, mwinjilisti Matthew Masaka, hali kadhalika niko na mwinjilisti Michael Smithian Mkeni. Huyu sio mara kwanza kuwepo hapa, imekuwa mara kadhaa. Edwin Mgisha, huyu ni miongoni mwa wachambuzi vijana ambao wanafuatilia sana masuala ya kiroho. Lakini leo pia tuko na huyu ni mkuu wa chuo cha uinjilisti, anaitwa Frederick Sogoseye. Ni mwinjilisti huyu, lakini ni mkuu wa hii shule ya uinjilisti kutokea pale Liwale. Tukukaribishe sana katika kipindi cha leo.
Asante sana.
BW Media, stay informed. Na mpenzi mtazamaji, tuko katika somo la nne, pambano linalosababisha mapambano yote. Kabla hatujaenda katika somo hili, Bwana Baraka Mwambopo, ni vizuri kufahamu katika mitandao huko, nafahamu wewe unapita pita sana kuangalia wanasema nini wanaokuwa wakitufuatilia katika vipindi mbalimbali.
Yeah, ni kweli
Katika channel yetu penda ya BW Media, channel ambayo kimsingi imechanja mbuga.
sana sana.
Niliona mara ya mwisho
Nimeshangaa sana humu. Vitu vimeenda mbali mno. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yaani tumepata watu kutoka Kongo, tumepata watu kutoka Kenya, tumepata watu kutoka Rwanda, Burundi. Wote hao wanatutazama sisi. Lakini pia tunachowafurahia zaidi ni kwamba mnaandika komenti zenu. Sio tu comment, na maswali ambayo yamewatatanisha kidogo. Kwa hiyo yote inaonyesha tu kwamba BW imefika huko, na sisi tunaendelea kuwaomba mushe na watu wengine wamfahamu huyu Yesu, lakini pia waone namna ambavyo lesoni ni nyepesi kuielewa. Na sisi tunajitahidi kwa kutumia Roho Mtakatifu tunafika huko ambako Mungu anatamani tufike.
Naam, kuna na mimi pia nilijaribu kupita pita ila sikuwa mwenyeji sana kama unavyofanya. Nikaona kuna mtu mmoja inaonekana ndio amefuatilia kwa mara ya kwanza kipindi hiki. Kwa hiyo nimependa namna ambavyo pia umehamasisha kwamba anaweza kushare na mtu mwingine. Kuna watu wanatamani pia kufuatilia ila hawajui wanafuatilia wapi.
Yeah, ni kweli.
Nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba BW Media ni sehemu sahihi sana kufuatilia kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Naam.
Tunakuwa na wachambuzi nguli, wachambuzi ambao wamekuwa katika maombi mengi wakijifunza na kuomba mwongozo namna ambavyo Mungu anaweza kawezesha katika kuchambua maneno yake.
Kabisa. Kabisa.
Basi twende moja kwa moja katika nini wanachosema wafuatiliaji wetu. Karibu.
Nikushukuru. Tuna mfuatiliaji mmoja anaitwa Junus kutoka Dar es Salaam, anasema Mungu awabariki sana maana nabarikiwa. Tuna mwingine kutoka Kongo, huyu anaitwa Mafuta Boncho, mubarikiwe sana. Lakini pia tuna mwingine huyu, yeye anatokea mbali kidogo, yeye ameleta swali na swali lake ni zuri na la changamoto, napenda kulisoma. Anasema asante sana watumishi. Nina swali, wana wa Israeli walipokuwa wanavuka mto wa Yordani waliwaambiwa wachukue mawe na kuonesha kazi ya Mungu. Je, sisi wa Adventista SDA, je, tuchukue mawe yapi? Maana ndugu zetu Waislamu wana jiwe lao. Nimefurahi sana hii comment yako. Mungu ni mwema, sisi haturushi tena mawe ya ukumbusho. Ukumbusho wetu ni msalaba. Yesu Kristo alikufa pale msalabani, haina haja ya ukumbusho mwingine. Na tufurahie sana tunapoongoa roho. Hizo roho tunazoziongoa zitakuja kuja na taji tukifika mbinguni, ndio itakuwa ukumbusho wetu. Kila mtu atauliza mbona una nyota nyingi, utasema niliongoa watu wengi. Lakini pia tunaendelea na Benjamin anasema nabarikiwa sana. Huyu anaitwa Bunda Jescard, Mungu awabariki kwa kazi yake. Nami nabarikiwa na mafundisho. Bunda Jescard kutoka DRC Lubumbashi. Asante sana kutoka Lubumbashi. Nabarikiwa pia kutokea wapi huyu? Anaitwa Kalavu Franki. Nabarikiwa nikiwa nje ya Tanzania kwamba tukumbuke neema alizotufanyia Bwana. Ubarikiwe sana ndugu yangu Frank. Lakini pia tuna Levi huyu anasema asante sana, Mungu awabariki sana nyote. Mimi ni Kipoto kutoka Kenya. Barikiwe sana Kipoto kutoka Kenya. Lakini namalizia na Zipola kutoka Kenya anasema nabarikiwa sana na uchambuzi wenu. Mungu awabariki na kuwaongozea na kuwaongezea maarifa. Asante sana Zipola. Kuna huyu anaitwa Lilian anasema nashukuru kwa kunifundisha lesoni. Mungu awabariki sana Lilian kutoka Kenya. Nawabarikiwa sana na Wakenya. Naona mnawashinda wa Kongo hapa. Mwingine anasema mubarikiwe sana Bwana awarahisishie katika kazi yenu. Sisi elimu na madarasa ya Kiswahili tunayo. Huyu anatokea Kongo, anaitwa Betheli Maseka. Asante sana Betheli kutoka Kongo. Lakini pia wa mwisho kabisa anaitwa Damalisi, anasema mbarikiwe sana kwa fundisho zuri, Madam Damalisi kutoka Kenya. Nimewapenda wa Kenya.
Kenya hawako nyuma.
Ya, wanafanya vizuri, lakini pia na Wakongo pia wanafanya vizuri.
Kenya ni wafuatiliaji wazuri.
Watanzania pia nimewaona mmefanya vizuri. Tuendelee kuandika comment, lakini tuwakaribishe katika lesoni ya wiki hii.
Lesoni ya wiki hii bwana, ina jambo kubwa kidogo.
Yeah, ni kweli.
Inahusiana na mapambano na inazungumzia kwamba kuna pambano kubwa ambalo limezidi mapambano yote. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika somo hili makini sana. Tunaamini baada ya hapo utafahamu nini kilichoko nyuma ya pambano hili. Nikukaribishe, mimi naitwa Watson Mwakijola.
Nami naitwa Baraka Mwambopo. Mapambano ndiyo tunaoenda kuyajadili. Karibu sana.
Kabla hatujaanza mpenzi mtazamaji, tunaanza kwa ombi ambalo daktari na mwinjilisti Maduhu atatuongoza. Karibu sana.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunashukuru kwa saa mwingine uliotujalia kujadili mada hii inayohusisha pambano. Tusaidie kwa msaada wa Roho yako Mtakatifu tukaelewe hasa na tukaweze kujifunza na ikawe kwa ajili ya wokovu wetu. Kuwa pamoja na mtazamaji na mfuatiliaji wetu akaelewe kwa namna ya pekee. Tunayaomba haya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Naam, baada ya ombi hilo sasa tuko katika hali ya utimamu kabisa kuendelea na somo hili. Ndugu Edwin Mgisha, nakuona ukiwa mwenye furaha sana kabisa, umejiandaa kujadili hili pambano ambalo tutachimba kwa kina.
Nashukuru sana. Sana sana
Kwa kwanza kuna fungu ambalo linatuongoza katika somo hili. Nikukaribishe uweze kutuongoza. Karibu sana.
Asante. Fungu linatoka kitabu cha Yoshua 10:14, nalo linasema kwamba haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Yoshua 10 fungu la 14.
Ninafurahi pia kuwa na Elder Matthew Masaka. Ni furaha pia kuwa nawe katika kipindi cha leo. Tunaona mgogoro huu na pambano hili ambalo linaonekana ni kubwa, ambalo nyuma yake pia kuna pambano lingine. Tunajifunza nini katika somo hili la juma hili?
Katika somo la juma hili ambalo ni somo la nne linalozungumzia pambano linasababisha mapambano yote, ni somo la pekee sana linalotupatia picha halisi ya kiini cha pambano kuu. Na pambano hili ni pambano kati ya wema na uovu. Pambano hili lilianzia mbinguni pale ambapo malaika aliyeumbwa na Mungu anaitwa Lucifer alipoasi mamlaka ya Mungu, na pambano hili likashuka hadi kwa wanadamu, na ndio tunashuhudia matokeo ya pambano hilo la kati ya wema na uovu, kama vile magonjwa, vifo, ni matokeo ya uasi ambao ulianzia kwa kiumbe aliumbwa na Mungu katika ukamilifu na uzuri, anaitwa Lucifer. Na hii ndio kiini cha pambano ya mapambano yote ambayo tutajadili katika somo hili la nne. Lile fungu la kukalili linaeleza namna ambavyo Bwana anawapigania watu wake, na limetupatia picha halisi ya namna ambavyo Yoshua kama kiongozi wa taifa la Israeli baada ya kuvuka mto Yordani kuingia katika nchi ya Kanani, na sasa wanakabiliana na mji wa Yeriko. Na hapa tunaona namna ambavyo Bwana anawathibitishia ushindi kwamba vita hii au pambano hili ni la kwake yeye mwenyewe, naye atapigana kwa ajili yao yeye mwenyewe. Na katika ile sura 10 ambayo imetoka fungu la kukariri, sura 10 fungu la 14, inaonyesha namna ambavyo Yoshua alipoingia katika nchi ya Kanani baada ya kufanya mapambano na wafalme wale wa Kanani. Kuna wafalme watano ambao waliinuka ili wapambane na Yoshua, lakini walipoinuka wakawa wametengeneza umoja fulani na wakawashambulia Wagideoni. Kabla hawajashambulia Wagideoni, Wagideoni walionyesha namna ambavyo walikuwa watumishi wa Yoshua na wakamwendea na wakaomba msaada kwa Yoshua kwamba mafalme watano wa Kanani wamekuja kinyume chao ili waweze kuangamiza. Na Yoshua akasimama kama jeshi pamoja na wa Israeli ili kuwapiga wafalme hao watano. Ndipo Yoshua alipoomba ombi la pekee ambalo kwenye fungu la kukariri kwamba aliomba jua lisimame, na kweli Mungu alijibu ombi la Yoshua hadi ile kazi ya kuangamiza wafalme watano ilipokamilika. Kwa Mungu anasikia maombi yetu katika pambano hili ili kutupatia ushindi na mafanikio kwenye kazi yake. Asante.
Naam, pambano linalosababisha mapambano yote. Mwinjilisti Sokosea, tunaona katika mapambano kwa kawaida, katika vita lazima kuna majeshi, kuna silaha, kuna namna yoyote ambayo wanajipanga ili kuweza kupambana.
Ndiyo.
Tukisoma katika kitabu cha Yoshua 5 fungu la 13 na 15, tunaona Yoshua pale anauliza, wewe ni kamanda au amiri jeshi? Anataka kufahamu yule mtu yuko upande wake au yuko upande mwingine. Tunajifunza nini katika eneo hili?
Asante mwenyekiti. Baada ya Yoshua kuwa amepiga magoti na kuomba, ndipo alipotokea amiri jeshi wa jeshi la Bwana, na jambo la kwanza alimuuliza swali kwamba wewe ni nani? Akamwambia mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana, ambapo amiri jeshi ni neno lenye maneno mawili, neno amiri pamoja na jeshi, ambalo linawakilisha kwamba ni jeshi au kikosi. Kinaweza kikawa kikosi cha jeshi au kikawa kikosi cha malaika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mtu ambaye alijitambulisha kwamba ni amiri jeshi mkuu wa jeshi la Bwana alikuwa anawakilisha kikosi kikubwa cha wanajeshi ambao wako pamoja na Joshua kwa ajili ya kupigana vita iliyokuwa mbele yao. Kwa hiyo hiyo ndo tafasiri ya neno hilo, na kwa hakika hii pia inaonyesha kwamba pamoja na mapambano yanayoendelea bado Bwana amesimama kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo hata sisi leo tunaposimama kwa ajili ya pambano linaloendelea kati yetu na shetani, bado Mungu atasimama upande wetu kama alivyosimama upande wa Joshua na akashinda.
Naam, tukiendelea kwa uchambuzi na kuingia ndani katika somo la juma hili, Mwinjilisti Mkeni, kuna jambo hapa kwamba tunaona Yoshua anamuuliza huyo, je, katika maisha yetu kitendo kile cha kuuliza kwamba je, uko upande wetu au uko upande wa nani, kinatufundisha nini katika maisha yetu ya kawaida katika ulimwengu wa kiroho tunavyoishi katika mapambano haya? Nafahamu ya kwamba mpenzi mtazamaji, haya mapambano hata leo tuko katika pambano, lakini pambano hili ni katika mambo ya kiroho, sio mapambano ambayo yanahusisha silaha za waziwazi na namna ile nyingine. Je, kwa nini kuna umuhimu sana wa kufahamu kwamba katika mapambano huyu mtu au namna watu wanavyopambana wako kuuliza, je, wako upande wetu au hapana?
Na nashukuru sana mwenyekiti. Ni kweli kwamba kuna wakati unaweza ukajifunza swali ambalo Yoshua anauliza kwamba uko upande gani, upande wetu, upande mwingine. Na sisi katika maisha haya ya kiroho, muda mwingine katika pambano kama hizi ambazo tulikuwa tunapambana katika hali ya kiroho, kuna wakati katika ulimwengu tuliokuwa nao unaweza ukashangaa labda pengine unao adui uliokuwa nao wanaokuzunguka. Kwa hiyo muda fulani unataka kumuuliza Mungu, hivi huyu naye yuko upande wangu au yuko katika hali fulani, ili Mungu asaidie kujua mwelekeo wa kutosha. Unaweza kusema labda ni adui, kumbe yule sio adui, anaweza kuwa msaada kwenye mambo mengine ya kusaidia katika upande wa kiroho. Kwa hiyo sio vibaya wala sio dhambi kuuliza Mungu kwa njia yoyote ya maombi ili kujua ufafanuzi wa kuweza kusaidiwa. Asante sana.
Naam, nikikutazama Dr. Madu unaonekana una jambo fulani unataka kuongezea, lakini kwenye jambo unalopaswa kuongeza natamani pia tungepata kufahamu ni faraja gani tunaweza na tunapaswa kupata tukijua kwamba amiri jeshi wa jeshi la Bwana anafanya kazi ya kulinda watu wake. Katika maelezo yako pia unaweza ukajaribu kuzungumza namna. Karibu.
Naam, asante sana. Ni faraja gani amiri jeshi? Kwanza hii title sio kwamba mkuu wa majeshi, yani yeye anavisimamia vile vikosi. Kwenye Biblia kuna neno moja Mikael Archangel, yani ndiye amiri jeshi. Sasa ni faraja gani tunayoipata? Kwanza, faraja ya ushindi, mara baada ya kujua kwamba nani aliye mfano wa Mungu, tafsiri sasa ya hiyo Mikael. Habari hiyo ya Joshua iliturudisha katika Mwanzo 3:5 wakati anakutana Musa na kile kichaka, anaambiwa mahali hapa ni patakatifu. Hapa niondoe mkanganyiko, mtu unaweza kudhani kwamba kwa nini tena Mikaeli anaonekana kama ndiye Yesu na ndiye amiri jeshi mkuu? Ni kwamba malaika huwa wanapeleka ujumbe. Mjumbe anapokuwa na ujumbe, naye ndio anakuwa malaika. Kwa hiyo popote utakapoona malaika wa Bwana, tambua ni Yesu mwenyewe. Sasa kwa habari ya upande, siku zote Mungu hana upande, ni sisi ndio tunachagua na ndio tunaona tuko upande gani. Na ndio maana Yoshua alipouliza, malaika yule alijibu, amiri jeshi yule alijibu kwamba la, siko upande wowote. Kwa hiyo swali la pekee sana la kujiuliza ni kwamba sisi tupo upande wa nani? Wakati wowote vita inapoendelea, hata kanisani, wakati mwingine ni muhimu sisi kujua tuko upande gani. Tusitake kujua kwamba mwenzetu, waumini wenzetu au viongozi wetu wako upande wa nani. Sasa katika swali ulilouliza mwenyekiti hapo, kwanza ushindi, kutambua kwamba ni amiri jeshi mkuu, ni Yesu mwenyewe, ni Mikaeli, tunahakikishiwa na tunakuwa na ushindi kama ambavyo Joshua aliweza kutambua kwamba huyu ni mtu wa pekee na ushindi uliweza kuhakikishwa. Na jambo la pekee sana, wakati mwingine mkakati, tunajua kabisa mshindi ni Yesu ndio, lakini je, tutumie mkakati gani? Yoshua akiwa mwenyewe ndipo ule mkakati wa kuzunguka Yeriko anapoweza kupewa. Kwa hiyo licha ya kwamba tunajua Yesu ndiye mshindi, lakini twende kwake tumuulize tutumie mbinu gani, na kwa mapambano yote na vita zote za ulimwengu huu tutaweza kujua tunavuka vipi na tunashinda vipi. Asante.
Elda Masaka, tunazungumza kuhusiana na mapambano na tunaangalia pambano ambalo linaonekana liko nyuma ya mapambano yote. Tukimwangalia Yoshua tunaona yuko katika mchakato sasa wa kupambana kuzunguka Yeriko. Hii vita inaonekana imejificha, ni vita ambayo ilianza zamani. Tunazungumziaje vita ambayo tunaambiwa kwamba ilikuwepo kule mbinguni, hasa ukizingatia katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 11 na 19, ile vita ambayo tunaambiwa kwamba Lucifer alianzisha mwenyewe kule mbinguni, alikuwa chanzo cha uasi. Nikukaribisha katika sehemu hii ya vita mbinguni. Karibu.
Asante sana. Tunaona namna ambavyo Nabii Ezekiel anaeleza ili pambano lilivyoanzia mbinguni kwa kiumbe anaitwa Lucifer aliyeumbwa na Mungu ambaye alikuwa ni kerubi, na Ezekiel anatumia lugha ya picha kuelezea mfalme wa Tiro kama lugha ya picha ikieleza uhalisia wa kiumbe huyu Lucifer ambaye aliumbwa katika ukamilifu na uzuri, na kila jiwe ya thamani lilikuwa kifuniko chake. Na anasema kwamba huyu malaika alikuwa ni malaika ambaye akitoa sauti anatoa sauti zaidi ya sauti 12. Alikuwa ni kiumbe wa pekee sana ambaye Mungu alikuwa amemjalia utukufu wa aina ya pekee. Lakini Ezekiel anasema kwamba moyo wake uliinuka kwa sababu ya uzuri wake na ameharibu hekima yake kwa sababu ya mwangaza wake. Ilianza moyo wa kiburi na wivu ndani yake, kutokuridhika katika mamlaka ambayo Mungu amempatia, na moyo wake ukaanza kuwa na wivu na kiburi. Na pia nabii Isaya pia anamtaja kama nyota alfajiri, mwana wa asubuhi, ambaye pia alihitaji au alipenda afanane na Mungu, awe na mamlaka zaidi aliyokuwa nayo. Kwa shauku yake ya kuwa na kiburi na wivu ilimfanya aanguke, na anguko lake lilikuwa ni kubwa. Na alipoanguka alishawishi pia malaika wengine, theluthi ya malaika mbinguni, wale malaika watakatifu nao wakaasi pamoja naye. Kwa vita ilianzia hapo kwa kiumbe ambaye Mungu alimuumba, na hatimaye tunaona vita, pambano hili na kuja kwetu kwa wanadamu pale Eden. Tunaona namna ambavyo Hawa alishawishiwa pamoja na Eva wakaasi amri au maagizo ya Mungu. Pambano hili tunaliona katika maisha pia ya Yoshua. Lilikuwa pambano halisi kipindi cha Yoshua, walikuwa wanapigana vita kama vita kabisa. Na tunaona namna ambavyo Yoshua alipokuwa katika maombi yale akapata maono. Yale ilikuwa ni maono, na akamuona Yesu ambaye ni kamanda wa vita, na alimhakikishia ushindi katika pambano hili. Kwa kiini cha pambano hili kilianzia mbinguni na kwa kiumbe ambaye Aliumbwa na Mungu. Tunajifunza nini hapa? Kwamba katika maisha yetu tuna pambano kila mmoja, na ni kati ya wema na uovu, na ili tuweze kushinda tuamue kwa upande wa Bwana anayetupigania, na ametuthibitishia kwamba Bwana atawapigania ninyi. Tunaye Mungu anayetupigania katika pambano hili, na akitupigania Mungu tukiwa upande wake, tuna uhakika wa ushindi na mafanikio kwa katika pambano hili. Asante.
Naam, bado tuko katika sehemu hii ya pambano. Nashukuru sana Elder Matthew Masaka namna ambavyo umeelezea namna ambavyo huyu nyota ya alfajiri alivyokuwa na utukufu mwingi, namna ambavyo alikuwa amejaliwa vipawa na vipaji vingi. Naona Mwinjilisti Mgisha una jambo fulani unataka kuzungumza, karibu.
Asante. Tunaona kwa habari ya pambano lililo nyuma ya mapambano yote, tunaona habari ya vita hii ambayo ilianzia mbinguni kama alivyoeleza mwinjilisti. Tunakuja kuelewa kwamba Yoshua wakati anatafakari ni kwa namna gani atakwenda kupigana ile vita ya, na nikawa na mwandishi anajaribu kutueleza kwamba wana wa Israeli hawakuwa na silaha kubwa zaidi ya mikuki, yani silaha za jadi ambazo walikuwa wanazitegemea, lakini ukiangalia vita iliyoko mbele yao ni mji ambao unakuta imara, Yeriko. Sasa Yoshua akawa anatafakari, anajiuliza ya kwamba hii vita nitawezaje kuishinda? Ndipo Mungu mwenyewe anakuja kumwambia, wewe, mimi ndiye amri mkuu wa jeshi. Na tunakuja kujifunza kwamba hii vita ambayo inapiganwa ni vita ambayo shetani anapigana dhidi ya Mungu. Kwa hiyo licha ya kuwa wanadamu wamehusishwa, lakini inapoitwa ni vita, pale anayepigana ni shetani dhidi ya Mungu. Kwa hiyo Yoshua anatiwa moyo ya kwamba hii vita unayoiona, licha ya kuwa wewe unaona kwamba walioko mbele yako ni Yeriko, lakini aliyeko nyuma ya hawa watu ambao wanafanya maovu wa Yeriko ni shetani, na mimi ambaye ndiye mkuu wa kikosi cha vita nitakuwa pamoja na wewe kwenda kupigana ile vita. Ni jambo linalotia moyo kwamba chanzo cha maovu tunayoona duniani ni shetani ambaye yeye baada ya kuasi na wale malaika zake anapelekea maovu. Kwa hiyo maovu yanayofanyika, aliyeko nyuma ya hayo maovu ni Ibilisi mwenyewe. Lakini tunalo tumaini ya kwamba Mungu ambaye yeye ndiye aliyemuumba hata huyo Ibilisi, hajaacha Ibilisi atawale na kumiliki hata nafasi ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe hupigana vita dhidi ya watu wake, na uhakika ya kwamba Mungu ni mshindi. Na licha ya hivi vita ambavyo vinapigwana vya wema na uovu, ama licha ya kuona uasi ukiongezeka, lakini Mungu alishashinda na atashinda hata katika vita zetu katika maisha yetu. Asante.
Naam, tukidumu katika pambano bado kuna hoja mbalimbali ambazo zinaendelea kuzungumzwa na wachambuzi wangu nguli hapa ambao naamini bado tunaendelea kuzungumza. Pambano hili bado lipo katika ulimwengu wetu. Nikukaribishe Mwinjilisti Mkeni, unaonekana una jambo fulani la kuongeza hapo, karibu.
Naam, nihitaji kuongezea sehemu moja ambayo kwa hiyo tumeiona kwamba Yoshua baada ya kukutana na amiri jeshi huyu, kitu cha msingi ambacho nakiona hapa, anapata pango mkakati wa kuweza kushinda katika swala zima la huu mji wa Yeriko ambao uko umewekwa. Kwa hiyo mpango mkakati huo anautoa Mungu mwenyewe ambaye aliwezesha ushindi kupatikana baada ya mpango mkakati huo. Nini tunataka tujifunze kwamba Mungu anaweza vile vile hata kama anapigana na ndio anatushinda dhidi yetu katika pambano hilo, mara nyingi tunaweza tukapatiwa mwelekeo wa mpango mkakati wa ushindi tukitembea katika maagizo yake au amri zake. Asante sana.
Naam, na nishukuru kwa mchango huo makini kabisa ambao unatufanya tuzidi kusonga mbele. Mwinjilisti Fred, kuna jambo fulani hapa nimekuwa nikijifunza. Ukijaribu kuangalia katika kitabu cha ukijaribu kuangalia vitabu mbalimbali hasa kitabu cha Ayubu 1, ukiangalia pale, ukienda katika Mwanzo 3 fungu la kwanza mpaka la 4, ukienda Ufunuo 12:9 mpaka ngapi, kuna mambo ambayo tunajifunza pale. Tunaona kwamba huyu amekuwa chanzo cha migogoro, Ibilisi, hata leo. Sasa katika sayari yetu hii ya dunia tunajifunza kwamba vita ilipigwana mbinguni na bado ipo, ni kati ya wema na uovu. Inatuathirije leo sisi katika maisha yetu ya kawaida kama wanadamu?
Asante mwenyekiti. Kwanza ni jambo la pekee sana ambalo wakati mwingine tunapolijadili Halina mwisho, kwa sababu vita kuanzia kwenye kiti cha enzi si jambo dogo. Na kwa nini ianzie katika kiti cha enzi? Ni kwa sababu shetani alitaka kuchukua sehemu ya ibada ya Mungu wa mbinguni. Yaani kile kiti cha Mungu alitaka kukichukua yeye. Na kwa sababu alitaka kukichukua yeye, ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani, kwa sababu yule ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Sasa inatuathiri vipi sisi leo? Kwamba kile alichotoka nacho mbinguni, na kwa sababu anajua mbingu ilivyo, anatafuta kile anachoweza kukifanya ili aweze kumshusha mwanadamu asipate kile ambacho Mungu amekikusudia. Na anatumia mbinu gani sasa? Ni uongo anaotumia. Jambo la kwanza, anajaribu kutumia ule uwezo aliokuwa nao kumlaghai mwanadamu ili amtoe kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu anajua kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo anatafuta kila namna ya kufanya ili ionekane kwamba Mungu hana nguvu. Mungu hana nguvu. Na kama ndivyo, lakini pia anajaribu kutafuta cha kufanya ili ionekane kwamba kile ambacho alikisema Mungu hakiwezekani. Lakini bado katika pambano hili ambalo ni zaidi ya mapambano yote, bado katika kila vita ambayo shetani ameileta kwa wanadamu ili kututoa kwenye uwepo wa Mungu, bado Mungu ameingilia kati na kuweza kuwashindia wanadamu. Kwa hiyo bado Mungu nguvu yake inabaki kuonekana kwamba iko juu kuliko nguvu zote ambazo zipo katika ulimwengu huu. Asante.
Ni shukuru kwa nyongeza kubwa ambayo inaonyesha kabisa kwamba bado tuko katika pambano. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na 14, tunawaona wana wa Israeli wakiwa katika safari kuelekea nchi ya ahadi, wanakutana na ile bahari ya Shamu, wanaogopa kweli. Katika kitabu hiki tunajifunza nini sasa? Namna ambavyo hao wana wa Israeli walivyoogopa katika bahari ya Shamu na namna ambavyo Bwana aliwapigania. Nikaribishe Mwinjilisti Mkeni katika sehemu hiyo, karibu.
Asante sana. Ni kweli wana wa Israeli wametoka Misri na ndio kwanza safari imeanza, na njiani ndio baada ya hapo wanakutana kwamba kuna kikwazo cha kuvuka, na wakati wanatazama nyuma ndio wanakuta jeshi la Misri linakuja. Na hapa tunajifunza kitu kimoja tu, ujasiri wa Musa kuweza kuwatia moyo kwamba wasiogope. Kwa sababu gani? Kwa sababu yako walioyaona makubwa wakiwa Misri. Sasa hiki kingine wataona kwamba muujiza mwingine Mungu atakaoutenda. Kwa hiyo japo walikuwa na hofu, Musa anawatoa kwenye hofu yao kwamba tunaye ambaye ni mkubwa wa kutupigania katika hili na anaweza akatengeneza njia na mambo yakakaa vizuri. Na ni kweli kwamba kwa maneno yale Mungu alifanya mwelekeo wa kutengeneza njia na njia ikapatikana na wakapita, na waliona kila ambacho Mungu amekitenda kwa jeshi hili la Wamisri kuangamia majini. Labda tunajifunza nini? Kitu kingine kwamba Mungu wetu ni mkuu. Yeye katika ambao ni magumu anaweza kuyafanya kuwa mepesi au kurahisisha mambo yakawa vizuri zaidi. Kinachotakiwa zaidi ni imani iko wapi? Iko kwa Mungu wako, unaamini kwamba hata katika lile gumu anaweza, ndio kitu cha msingi. Maana hawa kama kwa ile hofu yao wakaona huu ni mzigo mkubwa au hili swala limekuwa ni kubwa, inawezekana Mungu asiliweze. Lakini maneno ya Musa yaliwatia faraja na nguvu na Mungu akafanya. Kwa hiyo hata kwetu sisi hakuna lililo gumu. Imani yako iko wapi? Kama unaamini kutoka kwa Mungu, Mungu anaweza kufanya mambo yakawa mepesi. Asante sana.
Naam, hatupaswi kuogopa kwa sababu mara zote Mungu amekuwa upande wa wanadamu, hasa wale wanaomwamini. Mwinjilisti Mgisha, naona bado una jambo fulani unatamani kuliongezea hapo. Karibu sana.
Liko jambo moja ambalo mimi binafsi limenivutia sana kwa habari ya wana wa Israeli. Mungu aliwafunulia tangu wakiwa wako Misri ya kwamba ushindi unategemea namna Mungu anavyowashindia, sio namna wao Wanavyopambana kupata ushindi. Mungu aliwaeleza ya kwamba ikiwa watamuamini, vita atapigana yeye mwenyewe na sio wao, na akawaonesha kwa mfano. Kwani tukijiuliza hivi, wana wa Israeli walifanya nini ili kutoka Misri ambacho kwamba kiliwapelekea kutoka? Ni kuamini tu. Walipoambiwa kwamba paka damu kwenye mimo ya nyumba wakafanikiwa kutoka. Lakini je, wana wa Israeli walifanya nini ili kuangamiza Wamisri katika bahari ya Shamu? Hawakufanya chochote, lakini ni Mungu ndiye alipigana vita yao. Sasa iliwatosha kuwa na imani ya kwamba kama ambavyo ametutoa katika nchi ya Misri kwa kumuamini tu, atatuingiza vivyo hivyo katika nchi ya ahadi. Lakini ni kwa nini sasa wanaingia katika kushika mapanga kupigana vita? Ni kwa sababu walikuwa na manunguniko. Kwa hiyo licha ya kuwa na manunguniko, Mungu aliendelea kushughulika na imani yao, akawashirikisha sasa katika mpango, ndipo tunaona wakiingia vitani. Lakini licha ya kuwa wanaingia vitani, anayepigana vita ni Mungu, kwani vita ambayo wanakwenda kuipigana hapo mbele, kwa uwezo wao wenyewe wangeweza kufanya nini ili kushinda? Hapana. Angalia mkakati ambao yule Mikaeli anampa Yoshua. Je, ule mkakati ulikuwa una nini ambacho Wanaisraeli wao kama wao wanaweza kufanya ili kushinda? Hakuna, isipokuwa ni kwa kuamini na kufanya kile ambacho wanaambiwa. Kwa hiyo anayepigana vita sio wewe, ni Mungu. Jambo la msingi ni kwamba msikilize Mungu anakuambia ufanye nini, kisha muamini, kwa sababu huwa anatushirikisha katika kufanya kazi ili kukuza imani zetu. Shida inakuja ni kwamba tunataka sisi ndio tupigane vita, tumwambie Mungu kaa pembeni, huu mpango tunauweza. Kwa hiyo mwachie Mungu apigane vita, wewe sikiliza na kuelekeza nini, kisha muamini, vita itakuwa ni nyepesi na utapata ushindi. Asante.
Naam, wakati fulani kumbe njia za mwanadamu huwa hazileti matokeo ambayo yako sahihi.
Kweli.
Tunapaswa kumtegemea Mungu zaidi kwenye kupigana vita, kwa sababu yeye anakuwa anajua mfumo mzima wa vita na mbinu halisi inaweza kutumika.
Kweli.
Dr.
Naam.
Madu, kuna swala la manunguniko.
Naam.
Kuna falsafa zipo zinazoonyesha kwamba mtu akinungunika anaondoa uwezo wake wa kutafakari kutoka pale alipo, anabaki huko hapo hapo kwa sababu ananungunika, yani hana njia ya kumtoa.
Kweli.
Manunguniko ya katika safari hii ya kiroho yanaathiri vipi utimamu wa mtu katika kumtazama Kristo?
Naam, asante. Kuna mambo mawili tu ndio yanaamua safari ya maisha ya kiroho. Jambo la kwanza, imani ya kushukuru, na jambo la pili, manunguniko ya kulalamika. Nitakueleza hoja tatu za kwa nini manunguniko. Manunguniko, kitu cha kwanza, kinaondoa, kinamdogodesha Mungu, kinamfanya Mungu aonekane kwamba hana uwezo na kinaharibu imani zetu. Lakini sivyo hivyo tu. Hoja ya pili, kwa nini hatupaswi kunungunika, ni kwa sababu tunatoa mwanya na tunaruhusu shetani yule mwovu aweze kuziharibu nafsi zetu. Kwa hiyo utakuja utaona kwamba licha ya kunungunika, bali hata mwili unazalisha taarifa kwamba hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Na ndio maana mwisho wa siku tunaona tatizo ni kubwa, tunashindwa kutumainia uwezo wa Mungu. Na hoja ya tatu ya juu ya manunguniko ni kwamba inaondosha amani ya moyo na inafanya watu tunakuwa na hofu zaidi. Kumbuka Kutoka 14, 13 mpaka 15, pale ndipo unakutana habari, utanyamaza, utatulia, mimi nitakupigania. Lakini kutokana na manunguniko ikafanya sasa wana wa Israeli washirikishwe katika mpango wa vita. Tutaangalia katika uchaguzi wa pili huko mbele. Kwa hiyo niseme vitu vifuatavyo kwamba sehemu yoyote palipo na manunguniko, Mungu anashindwa kufanya kazi, kwani umeweza kuondosha imani yako kwake. Sehemu yoyote palipo na manunguniko unaruhusu ibilisi ajitwalie nafasi, na sehemu yoyote palipo na manunguniko, amani na utulivu katika utendaji hauwezi kufanya kwa usawa unaotakiwa. Jambo la pekee la kuzingatia, tuepushe manunguniko, tuwe na imani yenye kushukuru, na namna pekee ya kuepuka manunguniko ni kushukuru na kuhesabu na kutambua baraka. Lakini la mwisho kabisa katika habari ya utanyamaza nitakupigania, wewe mwenyewe ni shahidi. Vita tunavyovipitia, adui yetu sio binadamu mwenzako, adui yako ni shetani. Asante.
Na mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba tunaendelea na somo la 4, pambano linalosababisha mapambano yote, na niko na wainjilisti walei, niko na wachambuzi wabobezi kabisa wa masuala haya ya mapambano na namna vita hizi za kiroho zilivyo. Kufikia hatua hiyo, tupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde.
BW Media, stay informed.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena tunapoendelea na kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Niendelee kukumbusha kwamba tuko somo la 4, pambano linalosababisha mapambano yote. Tumezungumza mambo mengi na kujifunza ambayo kimsingi yameweka bayana mambo mengi, ikiwemo kwamba usijipambanie mwenyewe, Mungu anapambana kwa ajili yako. Mwinjilisti Masaka, nimeona bado una jambo fulani la kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo mapambano haya huwa sio yetu wenyewe binafsi. Tunamwona Mungu akiwa yeye ndio mpambanaji mkuu na anaifahamu hii vita kwa sababu anafahamu yote. Nikukaribishe uzungumze jambo kwenye sehemu hiyo.
Ya, nilikuwa nataka nizungumzie kidogo kuhusiana na athari za manunguniko. Manunguniko ndio yanayoleta vita, au manunguniko ndio yanayoleta mgogoro. Ukianzia tu kwa kiini cha mgogoro huu, ulianzia mbinguni na ulianza baada ya manunguniko. Lucifer alipoanza kunungunika, kutokuridhika na mamlaka au cheo alichopewa na Mungu, ndipo mgogoro ulipoanza na vita ilipoanza hapo. Na ukifuatia tu hata katika kipindi cha wana wa Israeli pia waliponungunika, tayari unazaa mgogoro. Kwa ili tusiwe na migogoro, tuache manunguniko. Na ukitaka kugundua kwamba mgogoro unaleta manunguniko, kajaribu leo kunungunika kitu fulani au kumnungunikia mtu fulani, tayari unatengeneza mgogoro hapo. Kwa hiyo wana wa Israeli wasingepigana vita kama wasingekuwa na manunguniko. Ila kwa sababu kulikuwa na manunguniko, Mungu akaruhusu wapigane vita. Maana manunguniko yanamfanya mwanadamu kwanza akose imani kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwaruhusu wapigane vita ili warudishe imani yao kwa Mungu, kwamba Mungu ndiye anayewapigania. Lakini nataka kuzungumza ni kwamba kuhusiana na uchaguzi bora wa pili. Hapa tunaona katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 aya 7 hadi 13 namna ambavyo Mungu anamwagiza Musa kwamba wafute ukumbusho wa Amaleki. Amaleki ilikuwa taifa kubwa, watu wenye nguvu, watu ambao wanaonekana ni mashujaa sana, na Mungu alikusudia kwamba afute ule ukumbusho wa Amaleki, na akamwagiza Yoshua kwamba aandae watu wakapigane. Yoshua akamwagiza mtumishi wake Musa akamwagiza mtumishi wake Yoshua. Yoshua alipanga safu ya jeshi lake kwa ajili ya kupigana na hao Waamaleki. Na alipokuwa anapigana, Musa alikuwa amekaa juu mlimani pamoja na Haruni na Huri, na Musa alikuwa anainua fimbo ile ya Bwana juu. Akiinua juu ile fimbo ya Bwana, wa Israeli wanashinda. Akishusha, Waamaleki wanashinda. Kwa hiyo ikabidi Haruni na Huri wautegemeze mkono wa Musa ili uendelee kuinua juu fimbo ili Waisraeli washinde. Na kweli vita ulishinda, na Bwana ndiye aliwashindia hadi Waamaleki wakafutwa katika uso wa dunia. Lakini uchaguzi mwingine wa pili ni kuhusiana na ule mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko, Mungu aliwapigania Waisraeli, maana hawakupigana vita kama ambavyo wanadamu tunatazamia, bali walizunguka ule mji kwa maelekezo ya Bwana. Kila siku wazunguka mara moja, na hadi siku ya saba wakazunguka ule mji mara saba, na Mungu aliwaamuru kwamba wanapozunguka mara saba, ile mara ya saba tarumbeta zipigwe na kelele zipigwe kwa nguvu sana, kwa kishindo kikubwa, ili ule mji Mungu awapiganie auangushe yeye mwenyewe kupitia majeshi ya malaika. Na kweli walipofanya hivyo, ule mji ulianguka. Yaani namna ambavyo Mungu anawapigania watu wake. Katika uchaguzi wa pili tunaona namna ambavyo Mungu ambavyo aliushinda ule mji wa Yeriko, maana ulikuwa ni ngome imara. Kibinadamu wasingeweza kuuangusha, maana walikuwa na silaha ambazo ni dhaifu, na ule mji ulikuwa umefungwa. Wao walikuwa na uhakika kwamba hawataweza kuingia katika ule mji watu wa Yeriko, lakini kwa sababu Bwana ndiye aliwapigania, ule mji uliangushwa na Mungu mwenyewe, na ukaukabili ule mji baada ya kuanguka, ili kuteka nyara na kuangamiza wale wote isipokuwa Rahabu na familia yake ambao walijisalimisha kwa Mungu kwa imani yao kwamba walikuwa wanamtegemea Mungu wa Israeli. Asante.
Naam, nafasi ya pili tunajifunza hapo. Mwinjilisti, ukisoma katika kitabu cha Yoshua 6 mstari wa kwanza hadi 13, tunaona hawa wana wa Israeli hawakuzunguka mara moja ule ukuta wa Yeriko. Tunajifunza kitu gani pale? Je, ilikuwa ni nafasi labda ya hawa wakazi wa Yeriko kutubu Kwa nini wazunguke? Kwa nini tu wasingezunguka mara moja? Kwa nini walizunguka mara kadhaa, baadaye tunaona wanapata ushindi?
Asante mwenyekiti. Yako mambo mengi. Jambo la kwanza, ukizungumzia namba 7 ni namba kamilifu. Lakini pia unajua wakati mwingine Mungu anapohitaji kujitukuza mwenyewe, ndio maana sisi kazi yetu inabaki ni kutii. Walizunguka mara ya kwanza, na walipokuwa wanazunguka kulikuwa na mambo wanayoyafanya. Walikuwa wanazunguka na kuimba, na walikuwa wametangulia wale makuhani. Ilikuwa inaendelea kujenga imani kwao pia. Kwa hiyo kila wanapozunguka wanajenga imani, wanajenga imani mpaka mwisho ule mji ukabomoka. Lakini jambo ambalo nataka nisisitize pia, Israeli hawakuwa na jeshi zuri. Wakati wanatoka Misri hawakuwa na jeshi kabisa. Lakini bado Mungu, kwa nini hawakuwa na jeshi? Ni kwa sababu wangekuwa na jeshi huenda wangejivuna kwamba wameshinda kwa nguvu zao. Lakini Mungu hakuwaruhusu kuwa na jeshi kwa sababu alijua kwamba kila watakapopita katika vita yote watakayopigana kulikuwa na jeshi ambalo Mungu alikuwa ameliandaa linalopigana kwa ajili yao. Kwa hiyo wao kazi yao ilikuwa ni kutii, na ndio maana hata walipofika kwenye mji wa Yeriko, mji ambao ulikuwa na ukuta mkubwa ambao ngome ilikuwa ngome kubwa ambayo majeshi mengi yalipokuwa yakifika pale silaha nyingi zilikuwa zinafeli. Kwa hiyo Mungu alitaka kuonyesha namna ambavyo wanaposimama imara wakifuata maelekezo yake, yeye anapigana kwa ajili yao. Na ndio maana walizunguka tu wakapiga tarumbeta zile na ule mji ukadondoka. Ni kwa sababu Mungu alikusudia kuwafundisha kwamba yeye atapigana vita kwa ajili yao na hata kama jeshi halipo. Kwa hiyo hata hii kuunda jeshi kwa wana wa Israeli haikuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba wao watii maelekezo, halafu yeye atapigana kwa niaba yao. Na ndio maana alipigana na zile kuta zikabomoka na hakukuwa na changamoto yoyote ile, na wakaweza kushinda. Na sio vita hiyo tu, ziko vita nyingi ambazo wao walitekeleza maelekezo na wakaweza kushinda. Kwa hiyo inatufundisha nini pia hata sisi leo? Ni kwamba tukimsikiza Mungu anasema nini katika maisha yetu, atatushindia katika vita yote ile ambayo shetani ameianzisha ili kutuletea pambano na kututoa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapomsikiliza maelekezo yake, tukasema neno lake, atatushindia na tutakuwa washindi katika vita zote ambazo zinaitwa na Ibilisi. Asante.
Naam, nashukuru kwa nyongeza hiyo. Kwa kweli kwa aina ya silaha ambazo wana wa Israeli walikuwa nazo na ule mji wa Yeriko wasingeweza kufanikiwa kabisa kulingana na uimara wa zile kuta. Mwinjilisti Mkeni, tukiendelea hapo katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 fungu la 23 na la 22 na 23, tunaona Rahabu na familia yake wanaokolewa. Hii inatufundisha nini katika visa hivi na hasa katika mapambano ambayo yanahusisha wanadamu, lakini pia Mungu anakuwa anapambana kwa ajili yao?
Asante. Ni kweli tunaona Rahabu na familia yake wanaokolewa, na tunaona kwamba Rahabu alifanya jambo la pekee la kuweza kuwaficha au kuwaokoa wale ambao walikuwa ni wapelelezi, na katika hali kama hiyo waliweza kukubaliana kwa ahadi nyingine ambayo itakiwa waifanye. Na ahadi hiyo ambayo walikubaliana na wale watu ni kwamba tukiingia kwenye mji huu na wakati ukifika, basi hakikisha kwamba wewe unaweka kamba nyekundu, ili mambo yatakapokuwa kidogo yamekaa kwenye mwelekeo wa kutosha, basi tunafahamu kwamba ile kamba nyekundu ndio Rahabu alipo ili kupata wokovu. Tunajifunza kitu kingine kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye kila aliyeumbwa yeye ni wa pekee na wa thamani, anampenda. Japo tupo kwenye vita ambayo ni ya wema na ubaya, vita hii ni ya Mungu na shetani. Shetani anataka kuabudiwa na Mungu anataka kuabudiwa. Kwa hiyo wakati fulani kuna watu wanakuwa wametoka mbali na wako mbali na Mungu kwa sababu muda fulani shetani anataka kuwaweka mbali na Mungu, lakini kama wakisikia vizuri mwelekeo wa wokovu, Wakahitaji kusikiliza sauti ya Mungu, hata wao kama walikuwa katika sehemu za mbaya, ni walevi, makahaba au wavuta sigara, lakini wakasikia sauti ya Mungu, wanaweza kuitwa kule wakapata wokovu na wakawa watu wazuri, kama ambavyo aliweza kuokolewa huyu Rahabu pamoja na familia yake. Cha msingi unasikiliza nani na mwelekeo wa kutosha ili uweze kufanya. Asante.
Tunapiganiwa na Mungu na mara zote yeye anajua namna ambavyo anatupigania. Daktari Madu, naona una jambo fulani la kuzungumza, nikukaribishe.
Naam, asante sana. Unayetufuatilia upo katika pambano. Nitakueleza vipengele vitano vya pambano kwa haraka, fuatana nami kwa karibu. Baada ya kuona kwamba lilianzia mbinguni likaja Edeni. Mbinguni katika Ufunuo 12 utasoma aya ya 10 pale na kuendelea, aya ya 7 mpaka ya 9. Likaja Edeni, Mwanzo 3 fungu la kwanza mpaka la 6. Lilipotoka pale Edeni likaja sasa katika nafsi zetu, katika akili zetu. Utasoma hiyo katika Warumi 7 fungu la 22 na 23. Baada ya pale ilifikia hitimisho lake pale mwana wa Adamu alipoangikwa pale msalabani. Pambano lile lilifikia ukomo wake, ushindi uliweza kuonekana. Wakolosai 3:20 utakutana na habari hiyo. Sasa na lina kikomo chake, litafikia mwisho wakati yote haya atakapokuwa yameisha. Ufunuo 12:17. Nimesema upo kwenye pambano. Tufanye nini sasa ili tuweze kushinda pambano hili? Jambo la kwanza, kujua kwamba anayepigana ni Mungu mwenyewe. Jambo la pili, kuweza kuwagundua maadui halisi wa maisha yetu, kwamba ni shetani, ni giza, ni roho na ni malaika wake, sio wanadamu wenzetu. Jambo la tatu, namna ya kushinda pambano hili ni kuweza kutumainia na kuenda katika mkakati ambao Mungu ameweza kutupatia. Na ninapokuwa nikimalizia kwa habari ya pambano tuliolijadili, zipo kanuni nitakueleza pale mwishoni ambazo pambano hili limekuwa likifanya kazi. Lakini nikuache na habari hii moja kwamba kwa kuwa Bwana amesema atatupigania, jambo ambalo halikuwa mpango wake huko kabla, sema baada ya sisi na sisi kujihusisha, na ndiyo maana tunaonekana nafasi ya pambano. Kwa hiyo tutumainie kikamilifu, tumsubiri Bwana aweze kupigana vita vyetu, na mwisho matokeo makubwa tutaweza kuyaona. Asante.
Naam, na kutazama mwinjilisti naona uko na tabasamu likiashiria kuna jambo fulani.
Ndiyo.
Tunaona mambo mengi kuhusiana na safari ya wana wa Israeli. Nikukaribishe sana, karibu.
Asante mwenyekiti. Nataka nizungumzie jambo moja kama si mawili kuhusiana na Rahabu. Mtu ambaye alikuwa ni kahaba, mtu asiyefaa, lakini bado aliweza kuokolewa yeye na familia yake. Hii inatufundisha nini? Ni kwamba tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani na si kwa matendo yetu ya haki ambayo tumeyatenda. Kwa maana hiyo, kama Rahabu aliweza kuokolewa, manake ni kwamba yawezekana hata wewe unapoyaacha matendo yako ukamwamini Yesu, basi atakubadilisha na kukufanya kiumbe kipya, na hatimaye atakapokuja anakukuta umejiandaa kwa ajili ya kumlaki mara ya pili, kumlaki anapokuja mara ya pili. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kama Rahabu aliyekuwa kahaba aliweza kuokolewa kwa neema kwa njia ya imani, basi yawezekana kuna mtu mmoja ambaye anasikiza kipindi hiki na kuangalia, huenda ikawa ni tumaini lake kwamba na yeye anatamani Yesu aweze kumwokoa kama Rahabu, basi ni kuacha yale mambo mabaya aliyokuwa anayafanya na hatimaye kumfuata Kristo kwa njia ya imani na kuweza kupata wokovu. Mungu atubariki sana.
Naam, asante kwa nyongeza hiyo. Tukiwa tunaelekea tukijongea taratibu lakini kwa uhakika katika miisho ya somo hili, Mwinjilisti Mgisha, mpenzi mtazamaji anaweza kupata mambo gani katika somo hili kwa ufupi? Karibu.
Asante. Vita ilianza dhidi ya Mungu na vita ataikamilisha Mungu mwenyewe. Amekwisha kutuhakikishia ushindi, kwani shetani alishindwa mbinguni, akashindwa pale msalabani, na atashindwa Yesu atakaporudi. Jambo moja ambalo linatamani ukapate kuondoka nalo katika somo hili la leo ni kwamba katika vita yoyote usipigane mwenyewe, Mwachie Mungu apigane kwa ajili yako, nawe nyamaza kimya uone Mungu atakavyopigana. Lakini ikiwa vita utaamua kupigana mwenyewe, basi vita hiyo itakuwa ni ngumu, naam, na hakika hautaweza kushinda. Mungu akubariki na akusaidie kuweza kumtumainia katika vita zako ili aweze kukupigania. Amen.
Naam, kitu cha kutoka nacho katika somo hili kwamba siku zote ushindi uko upande wa Mungu. Kwa hiyo cha msingi wewe tambua kwamba katika vita hii ya wema na ubaya ushindi wako uko upande wa Mungu. Sasa swala ni hili, uko upande gani? Kaa upande wa Mungu, mambo yako yatakaa vizuri milele.
Katika somo hili linalozungumzia kuhusiana na pambano kati ya wema na uovu, kuna mambo mawili ya msingi ambayo mtazamaji napenda nikupatie, ambayo yanatupatia ushindi dhidi ya pambano hili. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ile ya 10 inasema, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Mambo hayo mawili. Jambo la kwanza, tunamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo, kuanzia Ufunuo 12:10 hadi 11 pale. Lakini jambo la pili, tunamshinda kwa damu ya Yesu, kwa kushikilia neno la Mungu, kuwa na imani na Mungu, kumtegemea Mungu, tunashinda. Lakini katika neno lake, tunapoamini katika neno lake na kutembea kwa kutii sauti yake, tunahakika ushindi. Maana shetani alishindwa na Kristo alimshinda kule mbinguni, lakini pale katika bustani ya Edeni alimshinda, pale jangwani pia alimshinda, na alimshinda kwa neno imeandikwa. Kwa neno la Mungu natupatia ushindi, imani kwa Mungu na maisha ya kujikana nafsi. Asante.
Licha ya kwamba ni Mungu mwenye upendo, lakini ni Mungu wa vita, hasa inapokuja vita ya pambano hili. Fungua pamoja nami Danieli 10:12 mpaka 13. Nitataja mambo machache hapa. Huenda liko pambano unalopigana nalo na umeliweka sana katika maombi, unatamani Bwana aweze kufanya jinsi alivyowafanyia wale watu aliowafanyia kina Danieli. Jambo la kwanza, tambua tu kanuni hii ya uchaguzi. Katika mapambano tunayoendelea, uchaguzi una kanuni yake na Mungu hawezi kuiacha na hawezi kuipuuzia. Ndio maana tunataka uchague leo kuwa upande wa Mungu. Kanuni ya pili ni kanuni ya muda. Usichoke kudumu katika maombi unayowaomba. Danieli siku ilimchukua zaidi ya siku 20 mpaka jambo lile likaweza kutokea. Kwa hiyo dumu katika maombi. Na kanuni ya tatu katika pambano hili ni kanuni ya mwenye mamlaka mkuu kwa wakati huo. Ilibidi Mikaeli mkuu ashuke ili aweze kusaidia. Huenda kizuizi fulani kinawekwa katika maombi yako. Yule Mikaeli ambaye alishuka kwa Danieli, aliyeshuka kwa Yoshua akampatia mbinu, yupo tayari kushuka kwa ajili ya mgogoro, kwa ajili ya pambano unaloendelea nalo katika maombi. Na mwisho kabisa nikutie moyo kwamba haya yote tunayasema na haya yote yamewekwa bayana. Ushindi uliopatikana pale Gethsemane katika Wakolosai 2:15 hakika upo tayari kuonekana katika pambano lolote unalolipitia la kiroho katika maisha yako. Dumu kumtazama mshindi na utashinda vita yoyote ambayo unaipigana na unaiona ipo katika maisha yako. Asante.
Na mpenzi mtazamaji, kwa kuelekea mwisho kabisa wa somo la juma hili, nimkaribishe mwinjilisti Fredrick Sogosee atupatie ombi.
Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa siku ya leo. Asante kwa namna ya pekee kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi katika mjadala huu. Tunaomba ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki anapoyasikiliza maneno haya yakamsaidie kusogezwa karibu na msalaba wako. Nasi pia ambao tumeshiriki katika kuchangia mjadala huu, nasi pia tusaidie tunapopigana katika vita ya kiroho, wewe ukawe mpiganaji wetu, katupiganie, katushindie. Lakini hata mpenzi msikilizaji na mtazamaji naye pia kamshindie katika vita anayopigana. Na mwisho wa yote tuandae sote kwa ajili ya uzima wa milele ambao unakuja hivi karibuni. Tubariki na utuongoze, tumeomba tukiamini kwa jina lako Yesu, amen.